Ukiona unaota ndoto unakimbizwa na mbwa, mfano wa huyo mbwa ambaye nakuonyesha hapo nyuma, unakimbizwa na mbwa kwenye ulimwengu wa roho, unakimbizwa na mbwa kwenye ndoto, manake maisha yako, kama wewe ni mtakatifu umeokoka, manake roho ya uzinzi inakufuatilia. Ukiona yule mbwa anakukimbizia, manake roho ya uzinzi inakufuatilia. Lakini ukaona umefanikiwa kumkimbia yule mbwa hajakukamata, manake ukiomba ukamuita Mungu utashinda, na hiyo roho ya uzinzi haitafanikiwa juu ya maisha yako. Lakini ukiona amekukimbizia huyo mbwa amekukamata au amekukwarua, amekufanya nini, manake hiyo roho ya uzinzi lazima ikuangushe, lazima ikuletee madhara. Tafuta watumishi wa Mungu, bado kuna nafasi unaweza kumuita Mungu na Mungu akaingilia kati. Mtu mwingine anaona mbwa anamkimbizia akamng'ata, alafu anashtuka kabisa, alafu anachukulia simple. Niongezee na kitu kingine, nikutafsirie ndoto mbili kwa wakati mmoja. Kuna mtu mmoja ukiona unapigana kwenye ulimwengu wa roho, alafu akakupiga mtu yule ngumi kwenye ulimwengu wa roho au akakukwarua usoni, asubuhi unaamka unashangaa zile kucha zimechola usoni. Ukijiangalia kwenye kioo ziko live, lakini ulikwaruzwa kwenye ulimwengu wa roho. Manake kile kitu, manake au ile vita, Mungu anakuambia ni live, iko serious. Manake kile ulichokuwa unakiona kiko live na kiko karibu. Unahitaji kuomba Mungu, neema ya Mungu ikusaidie ili uweze kuvuka hapo ambapo wewe peke yako huwezi kuvuka. Masomo haya ni mazuri, ni ya baraka. Wengi wanasumbuliwa na ndoto za kila aina mbalimbali. Na kushauri, tafuta watumishi kama wakina Pastor Nyundo wanaotuma namba za simu na wamepewa hizo karama za kutafsiri ndoto. Sio kila mtumishi ana neema ya kutafsiri ndoto. Kuna wengine wachungaji, wengine hawajapewa nafasi hiyo na Mungu ya kutafsiri ndoto. Lakini napenda sana nikushirikishe kwamba usisahau kushiriki ibada hii katika habari ya sadaka yako. Unaweza kushiriki hata kama uko wapi, sehemu yote Tanzania, mikoa mbalimbali, unaweza kushiriki kupitia namba za 07 56 56 8003. Unaweza kushiriki kwa sadaka yako na jina likaja Oriva Mgeyekwa, na utakuwa umefanya jambo la baraka sana, na utakuwa umesapoti. Tunatumia MB, tunataka tuweke mambo mengi sana na kazi ya Mungu tuiboreshe, kesho uione kwa uzuri. Lakini kwa wale wanaofuatilia zaidi, na kuna kazi nyingi zinaingia pale YouTube, na wewe ukifanya hivyo unakuwa umesapoti kazi ya Mungu kwa ukubwa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Ubarikiwe sana. Amen.